Mwijaku amekuja hadharani na kumponda Diamond Platnumz na kumwambia kwamba a style up na uache utoto na mwachane Mbosso kabisa, kwa sababu ya hii issue ya Mbosso pamoja na Baba Levo. Baada ya Baba Levo kuweza kumpost Mbosso na kusema kwamba Mbosso alisaidiwa kuandika wimbo 50% na Diamond Platnumz na alikuwa na demand aweze kurejesha kipande ama verse ambayo Diamond Platnumz alimwandikia. So tulimuona jana Baba Levo alienda kwenye Instagram page yake Mbosso na kuweza kuandika kwenye comment after Mbosso alijaribu kupromote wimbo yake ya Power, akaandika kwamba arudishe verse yenye aliandikiwa na bosi wake Diamond Platnumz. So Mbosso alikuja pale akaandika maneno ya uchungu sana na ambayo ilileta hisia, I think niliweza kuweka kwa video yangu ambayo ilipita. Na Mwijaku sasa hivi amekuja akapost akiwa anamtetea Mbosso na kuweza kumuingilia Diamond Platnumz, kumwambia Diamond Platnumz aweze kustyle up. So Mwijaku ameweza kumpost Mbosso hivi na kuandika maneno mengi sana akiwa anamuingilia Diamond Platnumz akimwambia kwamba wanamjua for the longest time Diamond Platnumz atakangi wasanii wengine especially wenye ametoa chini waweze kumpita. So Diamond Platnumz ni kama alikasirika ama hakufurahishwa na kitendo cha Mbosso kuweza ku make it kwa hiyo wimbo yake ya Power ambayo iko na 24 million views on YouTube in only one month na inazidi kupanda na inazidi kutrend pale kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wanahisi ni Diamond Platnumz alishikwa na wivu kidogo hivi na akamtuma Baba Levo aweze kuvujisha zile video na aweze kumuingilia Mbosso Khan, okay? Mbosso Khan sasa hivi ameweza kukasirika, hayuko in good terms ukweli na Diamond Platnumz. So mpaka sasa hivi Mwijaku anaendelea kumuingilia mpaka Baba Levo anamwambia kwamba apunguze pua lake kubwa na awache kuingilia wasanii ambao wanajaribu kumake it kimuziki. So Diamond Platnumz amepatwa na wakati mgumu kuweza kujibu maswali. Hii ni baada ya Mbosso kuweza kumujibu vikali sana kwenye comment section alipo comment kuhusu issue ya Baba Levo. Okay? So tunamjua vizuri Baba Levo baada ya kucomment, Mbosso akacomment na Diamond pia akakuja akacomment, na hapo ndio Mbosso alimjibu Diamond Platnumz na akamuita bro. Na akamwambia bro amkomeshe Baba Levo kwa sababu yeye ndiye anamtuma. So wewe maoni yako ni yapi kwenye hii issue ya Baba Levo pamoja na Mbosso? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.